Nzuri nimsemee kidogo Mheshimiwa Kipanga. Mheshimiwa Ndalichako, wewe unafahamu pale bungeni kiti chako kilikuwa hapa, cha kwangu hapa, hapa alikuwa anakaa Mwambe, hapa anakaa Jafo, alafu kuna viti viwili vile vya kujibu maswali. Kwa mara kwa mara nilikuwa namuona Kipanga anashuka pale anashusha nondo. Alafu alikuwa ananiambia, unaona bwana, mimi na naibu mzuri kweli kweli. Na hayo ni ya kweli. Na hayo ni ya kweli. Kwa niko kwa kweli nafurahi sana Mheshimiwa Kipanga kwamba tutafanya kazi, tutaendelea kukutegemea sana. Tayari una uzoefu mkubwa kwenye wizara. Kwa hiyo na wewe si wakati wa kukaa pamoja, tukae kama watu tumeteuliwa na rais kujadiliana. Ubosi ubosi ule ni kwenye karatasi, lakini wakati wa kujadiliana kwenye mawazo, wewe unafahamu vitu vingi, utaniambia, tutazungumza, tutakubaliana, tutamaliza, afu ndo tunatoa mwelekeo. Sasa nilishasema kwamba ukishakuwa lecturer unatamani kweli kutoa lecture. Na kwa kweli Mheshimiwa Profesa Ndalichako, kuna kapepa nilikuwa nakaandika kanahusu meritocracy and fairness na role ya education katika kupromote meritocracy katika society, lakini kupromote in a way that will be fair. Ni project ambayo nilikuwa nikifanya muda mrefu. Niliandika na book chapter hasa wakati wa kujenga shule za kata. Kwani tulivyojenga shule za kata tuliangaliaje kwamba kule ambapo walikuwa hawana momentum kubwa serikali iliongeza nguvu, au tulisema kila mtu ajenge tu, alafu wale ambao tayari wana momentum wakajenga shule nyingi zaidi. Na nilidocument, kuna kapepa fulani nilipresent repoa zamani hizo. Kwa hiyo kapepa sasa nitakatengeneza vizuri. Nadhani leo nisiongee sana, nitatoa public lecture moja one of these universities katika masuala hayo. Basi nakushukuru sana mheshimiwa. Asanteni sana jamani.
Sana.
Asante sana.
Na karibu sana kwenye Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, wizara ambayo nimehudumu kuanzia tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 1915, sorry, tarehe 24 mwezi wa 12 2015 hadi tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka 2022. Waziri wa Elimu, tunao mradi wa kuimarisha elimu ya juu ambao tunaita HIT, kuimarisha elimu ya juu na kuleta mageuzi kwa ajili ya kuleta mageuzi ya kiuchumi, ambao nao una thamani ya shilingi bilioni 982 ambazo hatujaanza kupokea hata senti. Kwa hiyo hili furushi lote Mheshimiwa Waziri na kukabidhi wewe uende ukalisimamie na litanufaisha vyuo vikuu 14 ambavyo kuna mambo mengi, masuala ya miundombinu, lakini pia tuna changamoto ya uhaba wa wahadhiri. Kwa hiyo tumetenga fedha kwa ajili ya kuwasomesha wahadhiri wetu ili kuendelea kuongeza ikama za walimu katika vyuo vyetu vya walimu. Kwa hiyo sambamba na hiyo pia tunaendelea na miradi mingine. Tuko pia katika mpango wa mapambano dhidi ya Uviko 19 na ustawi wa taifa, ambapo wizara yetu ilitengewa kiasi cha shilingi bilioni 64 ambazo tunakamilisha ujenzi wa VETA katika wilaya ya 25, lakini tuna VETA za mikoa 4 tunakamilisha. Tuna jengo letu kule chuo cha ufundi Arusha ambalo nalo tutaenda kukamilisha, lakini pia kwa sababu serikali ya awamu ya 6 inaweka mkazo sana wanafunzi wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo pia fedha hizo zimetengwa kwa ajili ya kuenda kuimarisha upatikanaji wa vitabu au uwiano wa vitabu na vifaa saidizi kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum. Vifaa saidizi vitakuwa kwa ajili ya wanafunzi wa vyuo vikuu na vitabu vitakuwa kwa ajili ya wanafunzi wa sekondari. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, nikukaribishe sana Wizara ya Elimu. Nadhani kwa hayo machache tu umeona kwa shughuli ambazo zipo hapa wizarani, lakini nitakukabidhi bajeti yetu uone utekelezaji tumefikia wapi, sheria zetu za elimu, sera yetu ya elimu na mambo mengine yote, na hata hii miradi niliyoisema utapata yote maandiko yake pamoja na miradi mingine ambayo sikuisema, kwa sababu bahati nzuri wizara yetu tuna miradi mingi. Nadhani ninapokukabidhi hivi Mheshimiwa Waziri, sio chini ya trilioni 3, kama trilioni 3.5 ambazo zipo, ni wewe tu kwenda kufanyia kazi. Kwa hiyo angalau pa kuanzia papo na.